Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, tupo hapa tena na hii ni Sport Time ya Kismaty TV. Mimi ni Maestro ni Steven Lame Kiringa Tereza mwenye pasi za uhakika, mzee kumwaga maji, mzee kumimina mikrosi na ukizubatu beki kajifunga. Karibu tena wasaa huu kwa ajili ya kuangazia taarifa kadhaa ambazo tumezipata hivi punde kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Young Africa Fiston Abdulrazak ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la ufunguzi na akiwa ametambulishwa siku ya mwisho kabisa ya usajili huo ambao ulikuwa ni wa dirisha dogo ulioanza na Disemba 15 mpaka kufungwa Januari 15. Imeelezwa kuwa mawakala wake ambao ni wasimamizi wake wakubwa wameweza kuandika barua ambayo inaonyesha kuwa kuna mambo kadhaa ambayo hayakwenda sawa katika mkataba huo ambao amesajiliwa kunako klabu ya Yanga. Inasemekana kuwa ameweza kusajiliwa kwa miezi 6 tu na baadaye kukiwa na kipengele cha kuongeza miaka 2 endapo atakuwa amekidhi vigezo vile ambavyo Yanga wanavihitaji. Kumbukwe Yanga wana tatizo kwenye eneo la ufungaji, akiwepo Michael Sarpong ambaye hajadeliver kile kitu ambacho walikitegemea kutoka kwake, na baada ya kuona hivyo yakawa maongezeko mawili yakawepo hapo, Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Abdulrazak wakiaminiwa ni watu ambao watakuja kumaliza ukame huo wa magoli kunako klabu ya Yanga Africa. Lakini siku chache baada ya utambulisho huo, leo imeandikwa barua ikionyesha kuwa Abdulrazak huyo Fiston bado kuna kaukakasi ambako kameingilia kati kutoka kwa mawakala wakisema yeye kusaini huko Yanga wao kama wao hawajalipitisha, na hivyo kutakuwa na changamoto kidogo, kama ambavyo tumekuwa tukiona namna ambavyo swala zima la usajili limekuwa likileta sintofahamu za hapa na pale, na hili linaweza kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo kama itagundulika kweli Yanga wamekiuka taratibu za kumsajili Fiston Abdulrazak kidogo itawarudisha nyuma. Ikumbukwe Michael Sarpong inasemekana ameenda kwenye majaribio huko Uchina, lakini bado Yanga wana uhaba wa washambuliaji kwa maana ya wafungaji, na Waziri Junior ambaye walimsajili akiwa na lengo la kuongeza nguvu hapo, naye bado hajaweza kuwapa kile ambacho walikitegemea zaidi, hivyo wakaamua kumsajili Fiston naye ambaye ndio kama hivyo. So hatujajua kama atakubaliwa kuendelea kucheza au atakuja kuyamaliza wao kama wao. Ni hayo ambayo tumefanikiwa kuyapata wakati huu. Mimi ni Maestro Nita Steven Lameck Kiwinga Tereza mwenye pasi za uhakika, mzee kumwaga maji, mzee kumimina micross na ukizubatu beki kajifunga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.